Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tunaendelea tena katika darasa lililopita na leo tuko katika kodi namba 3. Tumeanza kodi namba 1, tukaja kodi namba 2, leo tunakwenda kodi namba 3. Na ndio maana nikasema wale ambao wanaopita katika chaneli yetu hii na kuangalia video zetu ambao bado hawajasubscribe, wasubscribe hivi sasa ili waendelee kuzipata darasa zetu na kupata mada zetu hizi ambazo tunazitoa mara kwa mara. Katika darasa kodi namba 1 tumeelezea funguo yani ya mtu ambaye riziki yake imekuwa ngumu, mambo yake mazito na nini. Tumezielezea zile dua ambazo mtu atakiwa azisome katika hali kama hiyo katika kodi namba 1. Kwa hiyo waliosoma kodi namba 1 nafikiri wameziona na wanazifahamu. Ndio maana nikasema yule ambaye asiyefahamu kwa lugha ya Kiarabu ikawa nasoma taratibu ili aziandike kwa lugha ya Kiswahili ili awe nazo. Baada ya hapo tukatoa kodi namba 2. Kodi namba 2 nayo inahusiana tena na masuala ya ufunguo. Bi maana mtu anakwenda kufungua riziki zake zikiwa ngumu, zikiwa nzito, labda kuna mambo fulani fulani anakwenda. Kwa hiyo nikazitaja baadhi ya aya ambazo zinakwenda kufungua. Mojawapo nikasema ni ile wasiqa alladhina kafaru, tukaisema suratul Fatiha na aya zingine ambazo ukiangalia katika video ya nyuma iliyopita utakuwa umeziona hizo. Na nashukuru Mungu watu wengi sana wamelaiki na wengi wamependa sana darasa hizi ziendelee katika hilo. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia kodi namba 3. Tunakwenda kuangalia kodi namba ngapi? Namba 3. Kwa hiyo wale ambao wanaopita katika chaneli yetu hii na bado hawaja subscribe, fanya hivyo hivi sasa, kwa sababu kuna mengi yanakuja utayakosa, na kuna faida nyingi zinakuja unaweza ukazikosa. Na hizi kodi hizi tunakwenda nazo mpaka kodi 10. Kwa hiyo hizi 10 hizi hauwezi wewe ukaenda katika hizi kodi zote alafu hata moja istiki kwako, haiwezekani. Mwenyezi Mungu sio muongo, aliposema tumuombe yeye atatupa. Kwa hiyo Mungu sio muongo. Kwa hiyo nakutajia kodi moja baada nyingine, moja baada nyingine, ili wewe uzitumie uweze kujikwamua wewe kimaisha. Na hapa tuelewane vizuri ndugu zangu. Naposema kujikwamua kimaisha haina maana eti mtu ategemee hizi kodi afa amekaa tu nyumbani amelala tu. Sina maana hiyo. Maana kuna mtu amecomment juzi ameuliza, kwa hiyo hizi kama nitasoma tu mambo yangu, haiwezi wewe kukaa tu nyumbani tukasoma tu eti mambo yako mazuri. Si kweli. Maana yake ni kwamba utaposoma hizi tunazosoma hizi adhkari hizi dua, yani mle katika utafutaji wako mle sasa ndo Mungu anakufanyia wepesi mle katika riziki zako nini, au kuna mtu unamdai anakuwa mgumu kukupa pesa yako na nini, au kuna sehemu, mara nyingi kuna sehemu ukienda kwa mtu kutaka mtaji, uwezo wanawake ni kukupa na kwa mtihani. Kwa hiyo ukipiga na hizi kodi hizi ndio unakwenda unachukua. Hii ndio maana yangu. Haina maana eti mtu midhali tumezitoa hizi kodi basi eti alale tu kitandani basi midhali kasoma kodi. Hapana. Mungu afanyie kitu kama hicho siku moja. Mungu afanyie hivyo. Kwa hiyo leo sasa tunaendelea na kodi namba 5, namba 3. Na leo tutakwenda kuliangalia jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Al-Wahhab. Al-Wahhab ndio funguo ya leo hii tunakwenda kufungua nayo. Hii ndio funguo ya leo tunakwenda kufungua nayo. Kwa muda huu sasa, chukua peni, chukua karatasi, kaa tayari kwa ajili ya kuziandika hizi nukta ambazo tutakwenda nazo. Chukua peni yako na karatasi uanze kuziandika nukta hizo. Jina hili la Al-Wahhab ni miongoni katika yale majina 99 ya Allah. Ili mojawapo ni Al-Wahhab. Hii ni funguo maalum kwa wale wenye kutafuta ilmu, maana wasomi aidha primary, aidha sekondari, aidha chuo, aidha msomi wa aina yoyote yule ambaye anahitaji kufanya vizuri katika masomo yake, anahitaji kufaulu katika masomo yake, basi na yeye acheze na jina hili la Al-Wahhab ambayo tutatolea maelezo mbeleni. Kadhalika kwa mtu ambaye anahitaji cheo kazini, ukubwa fulani hivi, ama katika wale ambao wana siasa, labda kipindi cha uchaguzi mtu anagombea katika kampeni, sasa anahitaji apate nafasi ya ukubwa, basi tutaelekeza atambaye na hili jina la Al-Wahhab. Tutakwenda kutoa maelekezo yake namna gani aende.
Lakini achilia mbali hilo, kwa mtu ambaye anataka sasa fursi, pesa. Pesa ndo maisha ndugu yangu, asikudanganye mtu yoyote. Tunatembea, tunafanya kila kitu, lakini lengo fursi, pesa. Kwa hiyo naye anayetaka hiyo, basi tutakwenda kuelekeza namna gani atambaye na jina hili la Al-Wahhab. Kadhalika kwa mtu ambaye anahitaji stara, anahitaji kustirika. Na nikisema kustirika, aidha pengine mwanamke anahitaji kuolewa au mwanamume anahitaji apate mwanamke ambaye anaweza akamfanyia stara, tunakwenda na jina hili hili la Al-Wahhab. Sasa hapa cha kufanya, ili jina lenyewe kwanza ndani ya Qur'ani limetajwa mara tatu. Limetajwa mara tatu katika aya ifuatayo. Chukua peni na karatasi iandike hii. Ya kwanza kabisa nasema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, innaka anta al wahhab. Hiyo ya kwanza. Ya pili, am indahu khazainu rahmati rabbika, rahmati rabbika al-aziz al-wahhab. Hiyo ya pili, am indahu khazainu rahma. Narudia tena, am indahu khazainu rahma rabbika al-aziz al-wahhab. Hiyo ni ya pili. Alafu ya tatu tunakwenda kumaliza na hii inasema qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka anta al-wahhab. Umeona hiyo? Hizo tatu hizo. Hizo ngapi? Tatu. Sasa hapo unachofanya wewe, utafanya kitu kimoja. Utaanza na bismillahir rahmanir rahim, alafu utaisoma sura al-Fatiha mara 7, bi maana alhamdu. Baada ya hapo sasa utasoma ya Aziz ya Wahhab, ya Aziz ya Wahhab, ya hii ya Aziz ya Wahhab utaisoma mara 100. Alafu utasema ya Basitu ya Wahhab, ya Basitu ya Wahhab, ya nayo mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo utasoma ya Rafiu ya Wahhab, ya Rafiu ya Wahhab, nayo mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo ya Rahimu ya Wahhab, ya Rahimu ya Wahhab, mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo ya Raufu ya Wahhab, ya Raufu ya Wahhab, ya Raufu ya mara ngapi? Mara 100. Alafu utamaliza Bismillahil Wahhab, Bismillahil Wahhab. Hii Bismillahil Wahhab hii utaisoma mara 300, mara 300. Lakini hizi sasa kabla hujazisoma wewe unachotakiwa kufanya kwanza, unachukua udhu wako kama unataka kuswali. Ukimaliza kuchukua udhu wako kama unataka kuswali, alafu unatilia nia sasa lile unalokusudia, kama ni mali, kama ni cheo, kama ni msomi unataka kufanya vizuri katika masomo yako ya elimu yako kufaulu, kama ni kutaka stara ile ambayo tumeeleza. Kwa hiyo unaanza kwanza kutia nia yako, na siku nzuri ni siku ya anza siku ya Jumatatu, kwa sababu yenyewe inakuwa ni siku 7. Hapana, anza siku ya Jumamosi ili umalizie siku ya Ijumaa. Utaanza Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa ndio unakwenda kumaliza katika ule muda wa alasiri. Hii inakwenda wiki nzima unaipiga hii. Wiki nzima, wiki nzima unakwenda nayo unaipiga. Kwa hiyo utasoma kwa utaratibu huu ambao nimekuelekeza hapo. Utafanya hivyo. Kwa hiyo ukifika hapo utakwenda hii utataja mara 100, maana kwamba ya Azizu ya Wahhab, ya Azizu mara 100, alafu ya Basitu ya Wahhab ya mara 100, alafu ya Rafiu ya Wahhab, ya Rafiu mara 100, alafu ya Rahimu ya Wahhab mara 100, alafu ya Raufu ya Wahhab nayo mara 100, alafu utamaliza Bismillahi Alwahhab. Hii inakwenda mara 300. Lakini nimesema kabla kusoma hayo majina, jambo la kwanza unatia nia, unakusudia nini unachokihitaji. Baada ya hapo ndio utasoma kwa mpangilio ambao nimeuelekeza muda si mrefu. Inshallah leo tunaachia hapa, tukutane katika kodi ya 4. Leo tumezungumzia kodi ya 3, tukutane katika kodi namba 4 ambayo tunakwenda kwenye ufunguo. Hizi ni darasa zinazungumzia ufunguo, yani mtu anakwenda kufungua mambo yake, anakwenda kufungua yale yaliyokuwa mazito katika mazingira yake, anakwenda kufungua yale ambayo yalikuwa yamefungwa kutumia kodi hizi. Tumeianza namba 1, tumekuja namba 2 na leo tumekuja namba 3. Inshallah endelea kusubscribe channel yetu, Endelea kulike chaneli yetu, na kama una maswali yako basi acha comment yako hapo chini, tutapitia maswali yako hayo na tutakwenda kuyajibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.